Kama tulivyotangazia umma, vijana wetu Chuo Kikuu cha Dodoma walianza kurejea kuanzia tarehe 29 siku ya Ijumaa ya mwezi Juni, mwezi Mei 2020 kwa maandalizi ya masomo ambayo yanaanza rasmi leo. Na tangu Ijumaa hadi leo asubuhi tayari vijana 22,533 wamekwisha kamilisha utaratibu wa usajili. Idadi hii ni sawa na asilimia 42 ya idadi ya wanafunzi wote wanaoendelea na masomo katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuna matumaini yetu kwamba vijana hawa waliobaki watakamilisha utaratibu wa usajili katika 12. Nikosea, samahani. 12,533. Naomba samahani kwa hilo. Hawa wamekamilisha usajili hadi kufikia leo asubuhi, ambao ni sawa na asilimia 42 kama nilivyosema ya vijana wote ambao wanasoma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunategemea hao wengine ambao hawajakamilisha watakamilisha taratibu za usajili. Lakini kama nilivyosema pia masomo yanaanza leo rasmi katika ndaki zetu 7 pamoja na taasisi 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa wanufaika na mikopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu, idadi ya wanafunzi wetu wanaonufaika na mikopo ni jumla ya 18,590, na hadi ninapo kati ya hao 14,000 ni wanafunzi ambao tayari wameshaunganishwa katika mfumo wa kielektroniki wa malipo, na wanafunzi 4,590 hao wanatumia mfumo ule wa kawaida wa kusaini kwenye makaratasi. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana wanafunzi wetu kukamilisha taratibu za usajili kwa wakati ili waweze kufuata masomo yao bila tatizo. Lakini la pili, kwa hao wanufaika wa mikopo, tunaendelea kuwasihi wakamilishe taratibu zile za kusaini mikopo yao, ikiwa ni pamoja na ada inayolipwa chuoni, lakini vile vile malipo yanayohusu wao ya chakula pamoja na malazi na matumizi mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini kila mwanafunzi atatimiza wajibu wake, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kama tulivyoyapanga. Kwa upande wa kujikinga na ugonjwa wa corona, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hilo pia tumejipanga. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia miongozo ya namna ya kujikinga, na miongozo hiyo imetolewa kwa vyuo vyote nchini. Na sisi tunatumia fursa hii kuwaeleza wanafunzi wetu watumie na waelewe miongozo ile vizuri. Miongozo hiyo itatolewa kwa kila darasa, lakini pia kwa serikali ya wanafunzi, lakini vile vile namna ya kujikinga kama ilivyoelekezwa na Wizara ya Afya. Vipeperushi vile vitabandikwa katika maeneo yote muhimu, ikiwa ni maktaba, madarasani, sehemu za chakula, lakini pia katika ofisi zetu. Ombi langu tu ni tuzingatie taratibu zile kadiri zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya. Taratibu hizo ni ile ya kunawa mikono, tunahakikisha kila mahali kutakuwa na maji safi ya kutiririka pamoja na sabuni. Lakini vile vile katika kujikinga tunatakiwa kuwa na barakoa. Vijana wetu wajitahidi kupata barakoa kadiri watakavyoweza. Wakishindwa kupata kwingine, wanaweza wakajipatia pia barakoa hizi chuoni. Lakini kwa upande mwingine wanatakiwa pia wawe na sanitizer. Na mwisho, mwenyekiti, pale itakapowezekana basi angalau kuwe na umbali ule unaokubalika. Kwa hiyo ni kuzingatia Hilo. Na tukizingatia yote haya, ni imani yetu kwamba masomo yetu yataenda vizuri bila athari yoyote. Lakini niwatoe hofu, nadhani kwenye eneo hili tutakwenda vizuri na masomo yataenda vizuri.
Esther Uswege Kiomo ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Wakati huu wa likizo tumekaa nyumbani kwa muda na tumepitwa na masomo, lakini sio sana kwa sababu chuo kimeweza kutupatia njia nyingine ya sisi kusoma. Tumeweza kusoma kwa njia ya mtandao ambao imetusaidia sisi kusoma, lakini sio kwa wanafunzi wote kwa sababu tulikuwa katika mazingira mbalimbali. Wanafunzi wengine walikuwa mbali na chuo, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu ku access network. Kwa hiyo tunachokiomba serikali izidi kuboresha miundombinu kwa nyakati zingine ambako hii janga itatokea tena au itakapolazimika wanafunzi kukaa mbali, ili kila mtu aweze akapata internet ya kusoma, kwa sababu imekuwa vigumu kwetu sisi tukiwa wakati wa likizo kuweza kupata internet ya kusoma, kwa sababu ilikuwa ni gharama mtu kununua bando ili kuweza kusoma kumudu vile vyuo inavyotupangia ratiba ya kusoma. Lakini tumeweza kwa juhudi zetu na wazazi waliotupatia hela, tumeweza tukasoma, na kwa sasa tunaendelea vizuri na masomo kawaida, na tunaamini tutamaliza hii semester vizuri na tutafanya mitihani yetu vizuri.
Much. And you project using the lower rate, maybe it will be this much according to your projection. But the reality comes,